Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi alladhi yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tara ila alam قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. Maudhui ya muhadhara wetu utahusiana na umuhimu wa Muislamu kuchunga afya yake. Kwa nini maudhui hii, ndugu Waislamu? Ni kwa sababu sisi Waislamu tuliokuwa wengi ndo tumeathirika na afya mbaya zaidi kuliko wale wasiokuwa Waislamu. Kila umsikiaye miongoni mwetu, illa man rahima Allah, ana matatizo ya kiafya. Unasikia huyu ana ugonjwa wa moyo, huyu ana ugonjwa wa kisukari, huyu ana pressure, huyu ana kansa, huyu ana bawasili, huyu ana gout. Na wengi wetu sisi tunakuja kuichunga afya yetu wakati imeshapotea. Wakati afya imeshapotea, sasa ndo unamuona mtu anaanza kuichunga afya yake. Sasa vipi leo unangojea mpaka afya yako ipotee ndio uanze kuichunga? Hii afya ni tunu, ni nafasi ya dhahabu ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe. Na ikiwa hujui thamani ya afya ulionaye, tembelea mahospitalini hapa ukawaangalia watu wanavyohangaika. Kuna watu leo wanaitafuta hii afya ambayo mimi na wewe tunaichezea, wako tayari kuinunua kwa pesa, lakini hawawezi kupata. Mimi na wewe tumepewa bure, na wengi wetu hapa wala hatujali, wala hatujali. Na ni kwa nini kuzungumzia maudhui hii, ndugu Waislamu, na ni kwa nini tuweze kuichunga afya yetu?
Tuichunge afya yetu kwa ajili ya kumkaribia Mola wetu. Afya yako ikiwa nzuri, utamkaribia Mola wako inavyotakikana kukaribiwa. Lakini afya yako ikiwa mbaya, maradhi yatakulaza, dawa zitakulaza, utashindwa kufanya ibada nyingi ambayo itakana ujikaribishe naye kwa Mola wako. Utashindwa kuswali msikitini, utashindwa kusoma Qur'an, utashindwa kufunga saumu za sunna, utashindwa kuamka qiyamul layl, na ibada zingine nyingi zitakuwa zinakuchenga kwa sababu dawa zinakulaza na maradhi yenyewe ni nzito kwako wewe. Kwa hivyo ni muhimu sana kila mmoja wetu aichunge afya yake kwa ajili ya kumkaribia Mola wake mpaka mwisho wa uhai wake. Na Qur'an na Sunna imetueleza kila kitu, ndugu Waislamu, katika masala haya ya kuchunga afya kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Hii dini haikuacha kitu. Qur'an na Sunna imeelezea njia nyingi ya kuichunga afya, njia nyingi sana ya kuchunga afya. Miongoni mwao inahusiana na vyakula ambavyo tunakula, tutakuja kuelezea hapa. Ya pili ni kufanya mazoezi, na hakuna kiumbe ambaye alikuwa akifanya mazoezi na kucheza michezo nyingi katika maisha yake kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo alikuwa number one. Hii si dini ya watu kuswali tu na kuzikana na kwenda hija. Hii ni dini ambayo ina michezo ndani yake pia. Mtume alikuwa anakimbizana mbio na masahaba na wake zake kina Bi Aisha na wengineo, akicheza mchezo wa mieleka, akicheza mchezo wa kulenga shabaha, na masahaba wakihimizana masala ya watu kuogelea na kupanda farasi, kushindana mashindano ya farasi na michezo nyingi ambazo Mtume sallam alikuwa akicheza. Unajua, Mtume alikuwa akielezea umuhimu wa mtu kuchunga afya yake, na yeye ndo number one katika kuchunga afya yake, kama anavyoeleza Imamu Tirmidhi katika hadithi ambayo ameipokea Abdullah bin Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam kifua chake na tumbo yake zilikuwa zinalingana. Abdullah bin Umar anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sawaun sadruhu wa batnuhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kifua chake na tumbo yake zilikuwa zinalingana. Ndio anaelezea Abdullah ibn Umar anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi batnihi thalathu uqadin. Mtume alikuwa na six packs. Unajua six packs ni ile tumbo ambayo imekatika katika hivi, utafikiri ni mtu ambaye amekwenda gym, anafanya mazoezi, anapiga ma press ups na ma push ups na kubeba vyuma. Yeye Mtume anaelezea habari ya afya njema, na yeye ndo number one kuichunga afya yake. Lakini leo kwa nini wanazuoni wengi hawaongelei masala ya kuchunga afya? Kwa sababu mashehe wengi naye ndo afya yao imezorota. Tunakaa katika high table, unaambia bana, sinia nyingine ije, sinia ije. Sasa vipi tutaongelea afya njema mbele ya watu na sisi wenyewe hatuna afya? Lakini Mtume anaonesha mfano, maana yake yeye ndo alikuwa number one katika kuchunga afya yake. Nyingine katika Qur'an na Sunna, namna gani ya kuchunga afya ni kulala. Usingizi ni kitu muhimu sana katika afya yako na kuchunga afya yako. Unalala kiasi gani? Unalala wakati gani? Si kila wakati ni wakati wa kulala. Na unalala style gani? Ndio unaona wazazi wengi, man asabu shadid, mzazi anamwambia mtoto wake, mwanangu, nenda ukalale mapema, kesho kuna kwenda shule. Lakini hamwambii mtoto wake, mwanangu, nenda ukalale mapema, kesho kuna kuamka salatu alfajiri. Sasa mtoto anakuwa akijua kwamba shule ni bora kuliko salatu alfajiri, na shule ni muhimu, lakini haiwezi kuizidi salatu alfajiri. Lakini leo angelimwambia mtoto wake, mwanangu, nenda ukalale mapema, kesho kuna kuamka salatu alfajiri, ataamka mapema katika salatu alfajiri, Na bado shuleni pia atakwenda mapema. Lakini angalia wazazi wengi, ikiwa sio siku ya shule, ni Jumamosi au Jumapili, kesho hakuna shule, shule imefungwa, hamwambii mtoto wake akalale mapema, bali atamwambia mwanangu, umechoka bwana, pumzika kwenye TV, angalia mpaka saa 6 za usiku. Na hapa kumbe tunaanza kuwafundisha watoto wetu tabia ambazo si za sawa, na tunawaelekeza katika njia isiyokuwa sawa, na sisi wenyewe hatujui. Sisi wenyewe hatujui. Unaona wazazi wengi malasafu shadid, wanapowanyonyesha watoto wao wa mama, anamlaza ule mtoto na tumbo. Baada ya kumnyonyesha ule mtoto pale pale atateuka na atatapika. Na hii ni aina ya kulala ambayo Mtume Muhammad sallam amewakataza maswahaba na ametukataza sisi kulala na tumbo. Mtume sallam aliwahi kumuona sahaba mmoja anaitwa Tahfa ibn al-Qais al-Ghifari amelala kwa tumbo namna hii. Mtume akaja akampiga teke kwa miguu, akamwambia inna hadhihi taj'a yubghidhuha Allahu azza wa jalla, hii ni aina ya kulala ambayo Mwenyezi Mungu anaichukia. Mungu anachukia mtu anapolala kwa tumbo. Lakini leo tunaanza kuwafundisha watoto wetu bado wananyonya namna ya kulala na tumbo. Na ukiilalia tumbo sasa, na madaktari wanaingia kati, wanasema umeilalia viungo vyote, umeilalia kifua, umeilalia mapafu, umeilalia figo, umeilalia matumbo, hata usagaji wa chakula katika tumbo yako inakuwa sio sawa. Na ukiilalia tumbo, mawazo mabaya inaweza kuja kukuingia na sheitani anaweza kukuletea fikra mbaya. Ndio unakuta mtu anaota ndoto za jimai, ndoto zingine za ajabu ajabu, ni namna alivyolala. Kwa hivyo dini yetu haijaacha kitu mpaka namna unavyolala wewe. Wanasema baadhi ya madaktari, kulala ni bora kuliko hata mtu kufanya mazoezi. Mtu akikosa usingizi anaweza kupatikana na matatizo mawili: matatizo ya kichaa, anaweza kuruka akili na anaweza akapata maradhi ya moyo. Na time ya kulala naye ni muhimu sana. Sisi wengi wetu hapa tunachelewa kulala, tunalala saa 6 za usiku, saa 7 za usiku, tunajilazimisha kukesha kwa lazima na hatuna sababu, kumbe hajui tunakosea. Ndio unaona hata madaktari leo wamethibitisha time nzuri ya mtu kulala ni kuanzia saa 2, saa 3. Hiyo ndio time nzuri ya kulala. Hata kuna baadhi ya viini katika mwili wa binadamu zinaathirika na zinapata kutoka katika mwili wako, inaondoa baadhi ya maradhi. Lakini kila ukichelewa kulala unaidhuru afya yako. Ndio unamwona Mtume sallam akawakataza masahaba ridwanullah alaihim kulala kabla al-isha na kupiga gumzo baada al-isha, kwa sababu baada al-isha itakana watu walale mapema. Kwa hivyo hii ni namna vile vile ya kuichunga afya. Namna nyingine ya kuichunga afya inahusiana na usafi wa mwili wako, sihatul abdan, personal hygiene. Mwili wako ni safi kiasi gani? Leo Mwenyezi Mungu anatupatia nafasi, tutakuja kuona hapa ndugu Waislamu, harufu mbaya ambayo inaitoka katika mdomo wako inaathiri moyo. Unaweza ukapata maradhi ya moyo kwa sababu ya harufu mbaya mdomoni. Ndio unamuona mtu anapokuwa hapigi mswaki, mara nyingi utamuona ni mvivu mvivu, anasinzia sinzia, amechoka choka, kwa sababu moyo imeathirika, moyo imesikitika. Lakini mtu anapopiga mswaki unamuona anakuwa mchangamfu. Kwa hivyo tahadhari, ndugu Muislamu. Ndio unaona sisi hapa leo ukitaka kujua usafi wa mtu usimwangalie alivyopaka mafuta nazi, amepaka manukato, amevaa nguo iliyopigwa pasi. Anaweza kuwa amevaa mtu 3 piece, lakini wiki nzima hajaoga. Ukitaka kujua usafi wa mtu, angalia makucha yake. Makucha ya mtu inamzungumza vibaya sana na inamzungumza vizuri sana. Unajua mtu akishaona makucha yako hali yake ndio hii, anauliza swali moja ndani ya moyo wake tu, ikiwa makucha yake hali yake ndio hii, Sehemu nyingine ya mwili itakuwaje? Ndio unaona wanawake zetu wanaona ghera na wanaona ndio maendeleo haya kufuga makucha, kumbe hawajui kuweka makucha marefu ni kujiadhirisha na ni kuonesha kwamba si mtu msafi. Na njia nyingine ya kuichunga afya ni kufunga saumu za sunna. Tumefunga Ramadhan, tusiache kufunga saumu za sunna Jumatatu na Alhamis, siku 5 kwa wiki kula, siku 2 funga. Usiache kufunga ayyamul bidh, masiku meupe ambayo inshallah inaanza kesho Jumapili. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, masiku matatu kila mwezi. Usiache kuyafunga haya kwa ajili ya kujikaribisha kwa Mola wako na kuichunga naye afya yako. Ndio unaona leo wasoko Waislamu wamekuja na saumu ambayo inaitwa intermittent fasting. Intermittent maana yake unafunga siku 2 kwa wiki. Tena wamechagua Jumatatu na Alhamis, ile ile ambayo Mtume alitufundisha, lakini yao unafunga masaa 16. Katika masaa 24 unafunga masaa 16, na masaa 8 ndio unaruhusiwa kunywa maji peke yake mpaka baada ya masaa 8 kumalizika ndio utakula chakula, siku 2 kwa wiki. Lakini yetu alhamdulillah mara 2 kwa wiki. Usije ukangojea afya yako imeshapotea ndio sasa ukaja ukajua umuhimu wa saumu katika maisha yako. Ndio unamkuta mwanamke anamwambia mwenzie wakati maradhi ya sukari ishawashika, ishamshika, anamwambia mwenzie, nasikia hii saumu ya Jumatatu na Alhamis inasaidia maradhi ya kisukari hii. Sasa ndo namuona anaanza kufunga. Si ubaya aanze kufunga, lakini kwa nini unangojea mpaka afya yako ipotee ndio uanze kufanya hizi vitu? Na njia nyingi nyinginezo zipo za kuchunga afya, lakini tutakuja kuyazungumzia hapa. Lakini leo inshallah mimi nitazungumzia njia moja tu kwa sababu ya wakati, naye ni hizi vyakula ambao tunakula sisi. Na hizi vyakula kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, wanazuoni wamezigawa vigawanyo vitatu. Ya kwanza, unakula chakula aina gani? Sio kila chakula ni chakula cha kuliwa, hata kama ni ya halali, mengine yana madhara ndani yake. Unakula chakula aina gani? Unakula chakula wakati gani? Sio kila wakati ni wakati wa kula. Angalia, hii dini haikuacha kitu. Na unakula chakula kiasi gani? Kiasi ya chakula. Unajua wengi wa watu wanafikiri mtu akipakia sinia nzima wewe ndio umekula sawa sawa, kumbe hajui anakosea. Sasa unakula chakula aina gani? Mwenyezi Mungu ameelezea hii ndani ya Qur'an, akasema fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Kuna aya nyingi miongoni mwao Mwenyezi Mungu anasema wakulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaruzuku nyinyi. Ya kwanza, sharti lazima iwe ni ya halali. Usijaribu kuchukua kitu chochote cha haramu ukaitia ndani ya mdomo wako, ukanywa pombe, ukala nyama ya nguruwe, ukatafuna miraa, ukavuta sigara, ukavuta bangi, ukatumia drugs, unatafuta kuidhuru afya yako. Ndio unaona leo vijana drugs imewamaliza, hawana mbele hawana nyuma, imezorotesha afya yao. Mtu anatafuna miraa mpaka meno yote inang'oka na bado haoni, anaendelea tu. Mtu anakunywa pombe mpaka anajiadhirisha mbele ya watu, anatoa aibu zake, akili yake ni kama ambayo imeruka. Subhanallah, na haya haoni maskini, anaendelea tu. Sigara inasababisha maradhi ya kansa, inaua mapafu, inaua figo, inaozesha mdomo. Sasa usijaribu kutumia jambo lolote la haramu. Mungu ameharamisha kwa sababu lau utayatumia itakudhuru wewe mwenyewe. Kisha Mwenyezi Mungu anasema halalan tayyiba, iwe ni kitu kizuri. Chakula kizuri ni gani ambayo Mwenyezi Mungu anakusudia katika hizi aya?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja hii chakula kizuri katika Surati Al-Kahf. Unajua wale vijana wa pango Ashabul Kahfi walipolala miaka 309, miaka 309. Hatukwambii mtu amelala miaka miwili mitano kwenye koma. Miaka 309 wanageuzwa, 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 wanageuzwa. Walipoamka, Mwenyezi Mungu anasema wa vijana walipozindukana, walipopata fahamu, walikuwa na njaa sana. Kulala miaka 309 sio mchezo. Basi mmoja wao aliingiza mkono mfukoni akatoa noti, pesa. Hii pesa haikuanza leo. Akawaambia wenzie, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Kahf, fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu. Hebu mmoja wenu achukue hii pesa aende kule mjini, aende town, akalete chakula kilichokuwa bora kuliko chakula yote, atuletee riziki, tuna njaa sana, tutaka kula sisi. Sasa azka taaman, chakula iliyokuwa bora kuliko yote. Wanatafsiri baadhi mufassirini wanasema ni zile vyakula ambavyo vinapandwa katika ardhi, matango yake, mihogo yake, viazi vitamu vyake, mboga mboga zake, mbegu mbegu zake, matunda zake, zile vyakula ambavyo vinapandwa katika ardhi, hizo ndio vyakula bora. Wengine wakaongezea wakasema na zile ambazo zinapatikana baharini, samaki. Azka taaman. Wewe kama Muislamu lazima ujue ule kitu kizuri. Ndio unaona leo ndani ya manyumba zetu Waislamu kuna vyakula aina tatu ambaye vinatuumiza sana, na sisi wengi hatuna habari, na sio haramu, ni halali kabisa, lakini vina madhara makubwa sana katika maisha yetu, na wengi wetu hatujui. Chakula cha kwanza ni vyakula vyovyote kinachohusiana na unga ngano nyeupe. Kama kuna kitu ambacho leo inatuumiza ndani ya manyumba zetu Waislamu ni unga ngano nyeupe. Tena kila ikiwa laini zaidi kama poda, ndio imetiwa kemikali zaidi ndani yake. Wewe unapotafuna unaona raha sana, lakini inapoingia ndani ya tumbo, yale maradhi ambayo inayosababisha. Unajua unga ngano ya brown whole meal hii ni sawa kabisa. Tengeza shurba ya nyama, mkate wa mofa ya ngano nzima, chapati ya brown iliyokuwa nzima, hii ni sawa kabisa. Lakini unga ngano nyeupe hii faida yake ni ndogo sana na hasara yake ni kubwa. Ni ladha tu kwenye mdomo hapo. Na wallahi wewe jitahidi kadri ya uwezo kuacha chochote ambacho inahusiana na unga ngano nyeupe kwa muda wa wiki moja tu, utaona afya yako itakayoboreka. Acha mambo ya chapati chapati nyeupe, mahamri, kaimati, matobosha, anjera, boflo, kwa muda wa wiki tu utaona afya yako itakapokuwa nzuri. Hata choo yako pia utapata vizuri, na ngozi yako pia itakuwa na nuru, inasafisha mpaka ngozi. Ndio kuna baadhi ya madaktari wametoa katika documentary moja, wanasema unaona mfano mahamri inavyotengezwa au chapati nyeupe inavyotaka kutengezwa. Inachukuliwa unga mwanzo, alafu inatiwa mafuta au inatiwa maziwa au maji ya moto, inachanganywa chumvi na samli safi au mafuta aina yote ile, ikatiwa baking powder, ikatiwa hamira, ikakandwa mwanzo, inakandwa mpaka ikawa donge kubwa hivi, alafu baadaye ikakatwa katwa ndogo ndogo, ikatiwa vidonge vidonge ndogo ndogo, ndio baadaye isukumwe, ipikwe naye chapati ama itengezwe mahamri. Sasa namna inavyowekwa vidonge vidonge hivi, unavyoiona wewe, ndo namna ukila hii unga nyeupe inakwenda kukaa ndani ya tumbo yako. Hata usagaji wa chakula inakuwa ni tabu.
Usagaji wa chakula inakuwa ni tabu, upati choo vizuri. Unajua madaktari wanasema kile unapoona haja yako kubwa inatoka ikiwa kubwa, hii ndio ishara kwamba afya yako ni nzuri. Lakini unaona haja yako kubwa inatoka ndogo ndogo, inatoka wakati mwingine maji maji, inaonesha wazi afya yako haiko sawa. Na hii unga ngano nyeupe inatuumiza. Na ukitaka kujua Waislamu, njoo msikitini kabla ya swala ya jamaa, utaona ile foleni iliyo katika mavyoo vya misikiti. Watu wanachelewa sana chooni mle ndani, mpaka mtu anabishiwa mlango, bwana, time ya swala inakwenda kuisha. Maana yake inashindwa kutoka ile chapati. Naona vijana wengi hapa wanapenda sana pizza, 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 kila bezi yake ile ikiwa nono ndo wengi wanaona raha. Kumbe hawajui hii ngano inapoingia ndani ya tumbo inakwenda inazuia choo na inasababisha maradhi ya kansa. Wengi wetu hatuna habari. Kwa hivyo tuache hizi vitu ya unga ngano nyeupe. Tule wakati mtu ana hamu naye. Umealikwa mahali imepikwa chapati kula, kuna mahamri kula. Siku nyingine bana, mke wangu nitengezee mahamri, nipikie chapati nyeupe, sawa. Lakini wewe kila siku unapoamka ni chapati na mahamri, matobosha, kaimati, mkate wa maji. Daktari ndo ambaye atakuja kuzuia, na wakati huo itakuwa ni hasara, itakuwa uwezi, umeshazoea hizi vitu. Lakini lao utaanza kupima kuanzia sasa, chapati hizi wachana nazo, mambo ya boflo nyeupe wachana nazo, utakula maisha yako yote na hakuna siku daktari atakuzuia. Jambo lingine ambayo leo inatuumiza ndani ya manyumba zetu Waislamu ni sukari. Kama kuna kitu cha hatari katika manyumba za Waislamu ni sukari. Hii ni kemikali ambaye imesababisha maradhi mengi sana katika maisha ya Waislamu, na wengi wetu hatuna habari maskini. Lao tukianza kuchunguzana hapa, kila mmoja wetu anatumia sukari kiasi gani kwa siku, utakuta kila mmoja wetu anatumia robo kilo ya sukari kwa siku, au zaidi ya robo kilo au nusu kilo, bila yeye mwenyewe kujijua. Tuanze kufanya mahesabu ya haraka haraka tu. Vikombe viwili vya chai uliokunywa asubuhi, kila kikombe kimoja kina vijiko vitatu vya sukari. Chai ya saa 4 vijiko vingine vitatu ya sukari. Chai ya saa 10 vijiko vingine vitatu ya sukari. Chai ya usiku, hii ni chai peke yake. Sasa hatukuambii zile vyakula ambavyo vinapikwa na sukari, tambi, kaimati, matobosha, mkate wa maji. Umefahamu? Alafu kuna hizi majuisi ambayo tunanunua madukani kwenye fridge, energy drink, soda za Coca-Cola na Pepsi Cola na mengine haya za makemikali. Unajua energy drink hakuna kitu ya hatari kama hii, na vijana wengi hawajui. Ina vijiko 16 ya sukari kwenye 300 ml. Ile kijiko ile chupa moja mfano kama hii ina sukari kiasi hichi ndani yake. Wewe unasikia maana ya energy. Energy maana yake ni ile sukari. Wewe unakunywa unaona raha sana. Coca-Cola, Pepsi Cola ina vijiko 7 ya sukari ndani yake. Tablespoon, ile kijiko ya kula naye chakula, sio ile ya kukorogea chai. Sifikiri kama kuna mmoja wetu leo anaweza kuchukua glasi ya maji akatia vijiko 7 ya sukari ndani yake, akajaza maziwa, akakoroga, akanywa. Hakuna mtu anaweza kufanya hivyo. Lakini ndani ya soda kuna asidi ambayo zimetiwa ndani, unapokunywa unaona raha sana. Na ndio unaona vijana wengi leo, wacha wazee, wengi wameshaathirika, wanakunywa soda 3-4 kwa siku, sukari kwa wingi. Vijana wengi leo wana maradhi ya kisukari. Wengi wa vijana wameshaoza tayari, wana maradhi ya moyo, wana maradhi ya presha. Kuna baadhi ya vijana hata kuinua mguu hawezi, ameshakwisha na bado ni mdogo sana. Wewe unaweza kumuona kijana mdogo hivi, kijana mdogo sana, mwili wake umebamba manake, lakini ukiishika ile tumbo yake, ishike tumbo yake hivi alafu iachie, ni sawa sawa na kushika avocado iliyoiva. Inajiachia ile tumbo pole pole, maana yake imejaa vitu vya hatari mle ndani.
Imejaa unga ngano ya pizza, chapati, Coca-Cola, baga, biriani. Unajua leo obesity rate katika Coast Province peke yake imeongezeka hali mbaya sana, yaani watu kuumuka mwili, mtu ananenepa kupita kiasi, hasatan kwa vijana tena. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya biriani na halua. Leo katika wiki, katika miji ya Mombasa hizi kuna harusi 3, 4, 5 kwa wiki, na kila harusi inaambatana na halua na biriani, na hizi zote ni hatari. Halua ni sukari na biriani ni mafuta. Unaona biriani ile degi moja inapopikwa, degi moja inawekwa takriban jerrycan nzima ya mafuta ndani yake, tena mafuta za kemikali, ndio hatari yote iko pale. Hivyo nitakana tuchunge Waislamu. Sukari ikiwa lazima unywe kitu kitamu ama ule kitu kitamu, tumia asali badili ya sukari. Chukua asali, tia ndani ya kinywaji chako, kama ni chai, kama ni juice. Ikiwa wakati mwingine huna, tumia tende. Tende ni sukari asili. Chukua tende punje 10, 15, 20, toa mbegu, tia kwenye blender, jaza maziwa, blend, kunywa ikiwa hivyo, au blend uimimine kwenye sufuria upike naye chai, utakuwa umekunywa sukari asili. Lakini hizi ambayo tunakunywa madukani haya Waislamu ndio tumeyazoea sisi, na zinatuumiza, na wengi wetu hatuna habari. Tunakuja kujua wakati afya imeshapotea, kumbe hizi vitu vilikuwa ni hatari katika maisha yetu. Nyingine ambayo leo inatuumiza ndani ya manyumba zetu Waislamu ni mafuta. Kama kuna kitu cha hatari katika maisha ya Muislamu ni mafuta ambayo anatumia, hasatan hizi mafuta za kemikali, nyingi zake zimetengenezwa na chemical. Hata serikali ya Kenya juzi wametoa sheria, kuna makampuni kadha na kadha zimezuiwa kwa sababu imeonekana wazi kwamba hizi mafuta sio nzuri binadamu kuitumia, zina madhara. Unajua binadamu anahitajia mafuta kwenye mwili wake, lakini mafuta asili, mafuta kama ya simsim ni nzuri kwa afya yako, mafuta ya zait zaitun, mafuta ya zait ni nzuri hiyo, mafuta nazi. Unajua watu wengi wanafikiri mafuta nazi ni ya kupaka nywele na kupaka mwili, kumbe mafuta nazi ni mafuta nzuri sana ya kupikia chakula, na virutubisho yake haipotei unapopikia. Mafuta ya samli safi, mafuta uto ya pamba, siagi, tunahitajia siagi. Unajua mwili wa binadamu inapokosa mafuta inakuwa kavu, na kuna sehemu katika mwili wa binadamu ndio inahitajia mafuta zaidi, inahitajia mafuta kwa wingi sana. Sehemu gani hiyo? Ni bongo ya binadamu. Bongo ya binadamu, brain, inahitajia mafuta asili. Ndio unaona bongo yako inapokosa mafuta asili inakauka, inakuwa kavu. Ndio unamkuta mtu anazubaa mbele ya watu, anasinzia sinzia, anashindwa kufikiria haraka kwa sababu bongo lake limekauka. Ndio unaona wazee wetu zamani wacha kula mafuta asili kama samli safi, siagi, wakichukua kitambaa unafungwa kwenye kichwa hapa alafu inachukuliwa mafuta ya nazi au mafuta uto kwenye chupa kama hii, inamiminwa yote kwenye kichwa chako hapa, inapotelea ndani mle. Hizi zote leo tumeziacha kwenye maisha yetu Waislamu. Ndio unaona madhara mengi yanakuja kutufika sisi, na sisi wenyewe hatuna habari. Hizi mafuta ambayo tunatumia ambayo hatuna budi, kama hatuna budi basi tutumie kidogo sana Waislamu, hasatan mambo ya kukaanga kaanga hizi. Unajua binadamu anahitajia viazi ndani ya mwili wake. Viazi ni nzuri kwa moyo wako, lakini kwa nini sio chips? Kwa sababu chips ile sahani moja inaweza kubeba gramu 100 ya mafuta, gramu 100 ya mafuta, ambapo wewe huwezi kunywa hivi, huwezi, lakini iko ndani ya chips yako. Ndio unaona mfano wewe leo umepakuliwa chakula, wali kwa nyama, mchuzi wa nyama, Umeanza kula ukala ukala ukashiba, ukawacha nyingine ukasema hii nitakula baadaye, ukaifunika ukatia juu ya meza ama ukatia ndani ya fridge, haitopita muda isipokuwa ile mafuta itagandana juu yake. Ndio namna unavyokula wewe, hii mafuta inakwenda kugandana ndani ya mwili wako na inakwenda kuzuia ile njia pipe ambayo inaipeleka damu kwenye moyo wako, inasababisha cholesterol inaziba mpaka kabisa. Ndio mtu anapatikana na maradhi ya moyo, maradhi ya pressure na maradhi mengine hatari ambayo tunayaona sisi. Ndio unaona ndugu Muislamu, wewe kama Muislamu inatakana ule vitu vizuri. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana mafuta ya zaitun, olive oil extra virgin, utaipata supermarket hiyo, haifai kukosa katika nyumba ya Muislamu. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana mafuta ya simsim. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana tangawizi mbichi. Hizi zote zina maelezo yake kwa urefu, lakini hatuna nafasi kwa sababu safari yetu ni ya mbali kidogo. Kila mmoja ina maelezo yake na faida yake. Tangawizi mbichi haifai kukosekana katika nyumba ya Muislamu. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana manjano mbichi, kwa Kiingereza inaitwa turmeric. Manjano mbichi ni nzuri kwa prostate ya mwanamume, inaondoa maradhi, inakinga, hasatan ikichanganywa pamoja na tangawizi ndio nzuri zaidi. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana tende. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana habati sauda. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana unga wa mabuyu. Wengi wetu sisi hapa tunajua mabuyu ni ya watoto wadogo kula, kumbe unga ya mabuyu ina faida kubwa sana. Katika nchi ya Amerika wamejua faida ya unga ya mabuyu. Sasa hivi ndani ya Amerika inauzwa dola 100. Hapa kwetu Kenya kilo moja, kule kilo moja dola 100, shilingi 12,000 ya Kenya. Hapa Kenya kilo moja, sijui kwenu huku, lakini Nairobi kilo moja ni shilingi 100. Na sisi wengi hatuna habari nayo. Unajua faida ya unga ya mabuyu? Unga ya mabuyu ina calcium mara 36 kuliko maziwa. Unapomuona mtu anaugua maradhi ya mifupa, anaumwa miguu, anaumwa mifupa kila wakati, mwambie atumie unga ya mabuyu. Tena Mwenyezi Mungu ameiumba na sukari yake ndani yake. Unaichukua kijiko moja unatia ndani ya glasi, unairoanisha, alafu unajaza maji, unakunywa mara tatu kwa siku, itaondoa matatizo yote ya mifupa. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana kahawa chungu. Kwa mtu ambaye hana matatizo ya kiafya, huna maradhi ya moyo, huna pumu, huna presha, huna maradhi ya kisukari, kahawa chungu ni kitu kizuri sana, bila kuweka maziwa, bila kuweka sukari, chungu ikiwa vile. Unajua kahawa chungu inaua wadudu ndani ya mwili. Kahawa chungu inaondoa mafuta ndani ya mwili. Kahawa chungu inasafisha ngozi. Hii ni research ambayo imefanywa na wanazuoni katika nchi ya Kuwait. Na mfano wewe leo umekula kitu chochote cha sukari, eh? Labda umekula halua, umekula ladu, pera, fatanisha na kahawa chungu. Kahawa chungu itakata ile sukari. Umekula kitu chochote cha mafuta kwa wingi, siku hiyo umepakia biriani ya nguvu lakini ina mafuta nyingi, fatanisha na kahawa chungu. Watu wengi hawajui. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana mihogo. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana viazi vitamu, nduma. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana omena, dagaa. Unajua dagaa watu wengi wanachukulia kwamba ni chakula cha watu maskini, kumbe hajui dagaa ni chakula cha watu matajiri. Tena kwa watoto wadogo, ukimsagia unatengeza naye uji, anapikiwa chakula kila afya yake, mifupa yake itakuwa na nguvu sana. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana maziwa ya ngamia, na ndio maziwa iliyokuwa nyeupe kuliko maziwa zote kulingana na hadithi ya Mtume, na hasatan maziwa yenyewe ikiwa itachanganywa na mkojo wake. Unajua maziwa ya ngamia, hadithi katika Sahih Bukhari, Wale maswahaba walipokuja kwa Mtume wakamwambia, Rasulullah, sisi ni wageni na tumekuwa wagonjwa na hatuna dawa. Mtume akawaambia, mnawaona wale jamaa wanachunga ngamia wale, nendeni mkanywe maziwa yake na mkojo wake. Wale mabwana wakaenda wakanywa maziwa na mkojo wakapona. Walipopona walikunywa kwa muda, wakaona jamani, kumbe kuna mambo yaliyofichika hapa, si hatujui. Sisi wenyewe hatuna kazi, hatuna mbele, hatuna nyuma, tunapiga lami kila siku na kuna utajiri hapa. Wakamuua ule mwenye ngamia, wakazichukua ngamia zake zote wakatoroka nazo, na mke wake pia wakamteka nyara. Ndio baadaye huyu mwanamke kwa ufupi alijifanya amelala, wakati wao wamelala, akachukua ngamia moja akatoroka, akarudi kwa Mtume, akapiga ripoti. Mtume akatoa majeshi, wakaenda wakashikwa. Lakini maziwa ya ngamia na hasatan ikichanganywa na mkojo wake inatibu maradhi sugu. Tumeelezea kwa urefu haya. Mtu yeyote ambaye ana maradhi ya kisukari, maradhi ya moyo, maradhi ya presha, maradhi ya kansa, ni mujarrab. Katika mji wa Nairobi kuna watu wawili ambao mimi nimewaona maziwa ya ngamia imewatibu kutokana na maradhi ya kansa. Mmoja ni shekhe wetu mkubwa Sheikh Muhammad, na mwingine ni mzee ambaye nilikuwa nikiishi naye mtaa mmoja. Huyu mzee alikuwa na maradhi ya kansa, tena kansa ya sehemu za siri na kansa nyingine imekwenda mpaka kwenye figo yake. Alikuwa hali taabani sana, yaani akitembea kutoka hapa mpaka kwenye ukuta hii inaweza ikamchukua nusu saa. Akija msikitini hali taabani, kila saa yuko mnyonge tu. Jamaa wakambeba wakampeleka Mandera, alikaa miezi 6 huko, akawa anakunywa maziwa na mkojo yake mara 3 kwa siku. Huyu bwana amerudi Nairobi, yuko sasa hivi, huwezi kuamini kwamba ndio yeye, utafikiri ni kijana mdogo. Amepona kabisa, hata madaktari wenyewe wanashangaa, wanamwambia umepona vipi na hii maradhi yako ilikuwa ni terminal, ulikuwa huwezi kupona wewe. Na sisi tulikuwa tunajua wewe bado muda mdogo sana kuishi hapa duniani. Kwa hivyo kuliko mgonjwa wako anayeugua maradhi ya kansa umpeleke hospitalini akafanyiwa chemotherapy ambapo haina guarantee hiyo, itang'oa nywele zote, itamdhoofisha na itasababisha maradhi mengine. Mpeleke katika sehemu kuna ngamia, aishi huko miezi 3, 4, 5, 6, anywe maziwa ya ngamia na mkojo wake mara 3 kwa siku, atapona kabisa huyu bwana. Hii ni mujarrab, si kitu watu wanaongea hivi hivi tu. Unajua, katika mji wa Namanga kuna baadhi ya wazee wanachunga ngamia. Wameanzisha programu nzuri sana baada ya kujua watu wengi wameathirika na maradhi mbalimbali. Wakajenga baadhi ya manyumba, wanakukodishia nyumba wewe. Kuna ndugu yetu mmoja anatueleza mambo haya. Wanakukodishia nyumba 5,000, 10,000, maziwa ya ngamia na mkojo wake wanakupa bure kwa time unaitaka wewe, kwa hii siku ambayo utaishi kule bure. Wamesaidia watu wengi sana, wengi sana wamesaidiwa, hasatan hizi maradhi sugu sugu. Ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana vitu kama hivi, umefahamu? Kwa hivyo na mengi mengineo, hizi vyakula ni vitu muhimu sana katika maisha yetu Waislamu. Ilitakana tuchunge vitu gani ambavyo tunakula. Mara nyingine unapoamka asubuhi wewe, sio lazima ipikwe mahamri wala chapati nyeupe. Wafundishe watoto wako kula viazi vitamu kwa uji ya wimbi iliyochanganywa na asali ndani yake, ikatiwa pilipili manga na malimao na ukwaju. Amekula kitu cha asili hichi, mtoto atakuwa na nguvu ya ajabu. Lakini leo ukimwambia Muislamu bwana awache mambo ya mahamri hii asubuhi asubuhi, umempa mtihani mkubwa sana. Ameizoea kwenye maisha yake. Sasa anangojea mpaka daktari ndio aje amwambie, daktari ndio aje amkataze, na hiyo itakuwa ni wakati umekwisha. Na hili ni jambo la hatari kubwa sana, jambo la hatari kubwa sana. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya vitu ambavyo ndani ya nyumba ya Muislamu haifai kukosekana katika maisha ya Muislamu, atakana awe na vitu kama hivi. Ndio unaona ndugu Muislamu, kuna mzee mmoja. Huyu mzee alifika miaka 100, zaidi ya miaka 100, na afya yake ilikuwa nzuri sana.
Afya yake ilikuwa ni afya ya ajabu manake. Sasa watu wakamfuata wakamwambia, shekhe, wewe mpaka leo unatembea kama kijana, unaweza kukimbia bado, unakula kila kitu, mashallah, unaswali kwa kusimama, unaenda unarudi. Ukiozwa mtoto wa kike anazaa naye zaidi ya miaka 100. Jamaa wakamfuata wakamwambia, bana, hebu tupe siri yako, siri yako ni nini? Imekuwaje mpaka umefikia kiasi hichi? Akasema, siri yangu ni vitu vitatu: kwa wiki mara moja, kwa mwezi mara moja, na kwa mwaka mara moja. Sasa jamaa wakamuuliza, hebu tutafsirie, kwa wiki mara moja maana yake nini? Akasema, bana, mimi nastarehe na mke wangu wa halali kwa wiki mara moja. Unajua hakuna makosa mtu kustarehe na mke wake mara tatu mara nne kwa siku. Kuna watu wana nguvu za nyati, au sio bwana? Mara tano mara sita kwa wiki, nguvu za ndovu, hujakatazwa hiyo. Lakini lao hichi kitendo cha ndoa cha halali kinafanywa katika njia iliyokuwa sawa na maandalizi ya sawa, inamtosha mtu mara moja kwa wiki. Siku hiyo inaandaliwa chakula maalum. Wewe ukiona imeandaliwa chakula ndani ya nyumba, pata kujua kuna kazi ya kufanya humo ndani. Siku hiyo mwanamke anajiandaa, inaandaliwa chakula maalum, muhogo wa nazi kwa papa ya kuchoma na pilipili yake na kachumbari yake na achari yake. Unaingia unampata mke wako ashajifukiza tayari na kungojea, ameshajipamba, ameshajitayarisha. Wewe nao unaingia unajitayarisha, unapiga mswaki, unaoga, unavaa nguo nzuri, unapaka mafuta nazi, unapaka manukato. Hichi kitendo lao kinafanywa katika njia ya sawa, kinamtosha mtu mara moja kwa wiki. Si wewe leo unakula kashata kwa chai ya rangi, alafu nyumba mke akija kutoroka unasema wanawake hawana subra hawa. Kumbe mwenyewe mtu dhaifu, kula vitu vya nguvu za kujenga nguvu. Unajua hizi vyakula ambayo tunakula ambayo vinapandwa kwenye shamba, madaktari wanasema nyingi zake zinafanana na sehemu fulani ya mwili, na hiyo ambayo inafanana na sehemu ya mwili lao utakula wewe, basi ni nzuri kwa hiyo sehemu, itaiboresha, itaitibu, itaponya. Mfano, muhogo inafanana na mfupa, inatakana ule muhogo kwa wingi sana, itaboresha mfupa wako. Fijili inafanana na mfupa, fijili inatakana ule fijili kwa wingi. Karoti inafanana na macho, ukichukua karoti ukaikata, unaiona ndani yake ilivyokuwa inakaa kama macho. Kwa hivyo ukila karoti kwa wingi, macho yako itakuwa nzuri, itaboreka, itaona vizuri, itakuwa sharp. Ndio madaktari wanatoa matani, wanasema ushawahi kumuona sungura anavaa miwani? Sungura havai miwani kwa sababu anakula sana karoti. Maharage inafanana na figo, takana ule maharage kwa wingi. Paipai inafanana na tumbo, ukila paipai ni nzuri kwa tumbo yako. Parachichi, avocado ni nzuri kwa fuko la uzazi wa mwanamke na matiti yake hasa, inaondoa maradhi ya cervical cancer, maradhi ya kansa ya kizazi. Unajua avocado, parachichi ina mafuta asili ndani yake na ni nzuri kwa binadamu hiyo. Umefahamu? Cauliflower, kuna aina ya mboga inafanana kama kabichi, kwa Kiingereza inaitwa cauliflower. Hii inafanana na bongo ya binadamu, ukila kwa wingi ni nzuri kwa bongo yako. Hazelnuts, kuna aina ya njugu fulani inafanana na bongo vile vile, ukila kwa wingi ni nzuri kwa bongo lako, na nyingi nyinginezo. Lakini nawaulizeni Waislamu, ndizi inafanana na nini? Ndio unaona we mwanamume itakana ule ndizi mbili kwa siku, tena kila ikiwa kubwa zaidi ndio nzuri kwako wewe. Utakuwa na nguvu mpaka mke wako atashangaa, jamani, huyu bwana amekuwaje huyu? Ukiona umeingia ndani ya nyumba imeandaliwa ndizi ya kiume ya nazi, hizi ni vitu ambavyo vinajenga nyumba hizi, umefahamu? Vinajenga nyumba maanake. Kwa hivyo nitakana tuyachukue haya kuliko haya mengine ambayo yanatudhuru sisi, ambayo wengi wetu sisi hatujui.
Wengi hatuna habari wala hatujui. Umefahamu eh? Kwa hivyo jambo la kwanza, unakula chakula aina gani? Sio kila chakula ni chakula chakuliwa, hata kama ni ya halali, mengine yana madhara ndani yake. Kisha ya pili, unakula chakula kiasi gani? Kiasi ya chakula. Angalia, hii dini haikuacha kitu bwana. Sasa hivi madaktari wanaongea mambo duniani na wanasayansi, mambo ambayo Mtume swalla sallam aliongea miaka 1444 iliyopita. Ni kama ambaye tunaishi na Mtume akiwa hai, lakini sisi ya Mtume hatutaki mpaka tuje tuambiwe na madaktari ndio tutayakubali. Lakini Mtume alishayasema yote haya kitambo, hawa wamekuja kuiga kwetu sisi tu. Kiasi ya chakula unafaa kula kiasi gani? Mtume sallam ameelezea akasema, anasema ma mala ibnu adamu wi'aan sharran min batni, hajajaza binadamu chombo kibaya kama anavyoijaza tumbo lake. Hii tumbo yako ikiwa sawa, afya yako itakuwa sawa, na tumbo yako isipokuwa sawa, afya yako haitokuwa sawa. Tumbo ndio Mtume anasema bihasbi mri'in luqaimat yuqimna salbuhu fa in kana la mahala fa in kana la budda fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Yani ikiwa hapana budi lazima ule, basi igawe tumbo yako sehemu tatu: sehemu moja kwa ajili ya chakula, na sehemu moja kwa ajili ya maji, na sehemu moja kwa ajili ya pumzi. Si mtu anakula mpaka anakosa pumzi, na ndio wengi wanafikiria hivyo. Hapana, umefahamu eh? Ndio Saidina Umar akasema, Saidina Umar anasema katika kauli yake anasema, iyyakum walbitnatu fi taami washarab, tahadharini na kujaza jaza tumbo na vyakula na vinywaji, kwa vyakula na vinywaji, tahadharini sana. Kwa nini Saidina Umar anatoa sababu tatu? Anasema fa innaha maksalatun ani salah, inamfanya mtu kuwa mvivu hata kuswali. Salati alfajiri inampita, swala anashindwa kuswali kwa wakati wake. Wa mafsadatun anil jasad fil jasad, inaidhuru mwili. Kula kula sana ni madhara katika mwili, inaidhoofisha mwili. Kisha anasema kwamba wa muatun lilmarad, kula kula sana inarithisha, inasababisha maradhi ndani ya mwili. Ndio Mtume akatoa mwongozo unafaa kula kiasi gani ya chakula. Akasema katika hadithi ambayo ni sahihi, chakula cha mtu mmoja kinaliwa na watu wawili. Kisha Mtume akaendelea akasema, na chakula cha watu wawili kinaliwa na watu wanne, na chakula cha watu wanne kinaliwa na watu wanane. Na katika riwaya katika Sunan Nasai, chakula cha watu nane kinaliwa na watu 16. Chakula cha mtu mmoja, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inawatosha watu wawili, maana yake ni mbili. Maana yake ya kwanza, ile chakula ulichopakua kwenye sahani, lao anatokea mgeni, inakutosha wewe na yeye. Umepakua chakula kwenye sahani ukasikia mlango inabishwa, usichukue sahani ukafisha chini ya kitanda kama wanavyofanya baadhi ya watu. Inakutosha wewe na yeye, uchoyo ni kitu gani? Na chakula cha mtu mmoja kinawatosha watu wawili, maana yake ile chakula ulichopakua kwenye sahani intakana uigawe mara mbili, hiyo sehemu moja ndo ule wewe, ndio kulingana na hadithi ya Mtume. Kila ukila kidogo ndo nzuri kwako wewe. Watu wengi hawana habari na hiyo. Watu wengi wanafikiri kila ukipakia sana ndo afya, kumbe sio afya. Na wacheni niwapeni siri ya mtu kula. Waislamu, ukitaka raha ya kula wewe kula chakula kwenye sahani alafu umalize na ukawa unahisi hujashiba bado na unataka kuendelea, lakini ndio ukasimamisha. Raha ya chakula iko hapo. Kula chakula umalize, uhisi unataka kuendelea, hujashiba, lakini ukasimamisha. Raha ya kula iko hapo, bado unatamani manake.
Si wewe leo unakula chakula mpaka mwisho unaangalia, jamani, bana, siwezi tena. Hii ni maradhi. Mtu anakula mpaka anapoteza shape ya mwili, mwili inakwenda bend. La hasha, hii sio sawa watu wanavyofanya. Anangojea mpaka maradhi ije impige, sasa ndo ataanza kupima. Unajua wengi wa watu wanakuja kuchunga hizi vitu wakati afya yao imeshapotea. Amepatikana ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa presha, sasa ndo anaanza kufanya mazoezi. Unamwona anatembea, na wakati hata kuinua mguu hawezi. Wakati alikuwa na afya yake hakuona umuhimu wa hizi vitu. Sasa ndo anapima chakula, nakwambia hii chakula mimi sili, chapati inanidhuru, biriani hii chakula ni nyingi, punguza punguza hii. Sasa hivi si wakati wa kula sasa. Na wakati alikuwa na afya yake anakula kila wakati, anapakia kupita kiasi, wala hajali maana. Na jambo la tatu, Waislamu, unakula chakula wakati gani? Sio kila wakati ni wakati wa kula. Utakula wakati kuna haja ya kula. Unajua, wallahi tumshukuru Mungu, sisi wengi wetu tumekuja kuyajua haya mambo, namna ya kuchunga afya, bado tunazo afya zetu. Wengi wa watu wanakuja kuyajua haya wakati afya yao imeshapotea. Sasa ndo unamuona anaanza kuona umuhimu. Wewe madamu afya yako bado ni nzuri, ichunge hiyo ndugu Muislamu, ichunge. Ni nafasi nzuri umepewa na Mungu hii, usiichezee, baadaye ukaja ukajuta. Kuna shekhe mmoja, huyu shekhe kama miezi 3 minne alipatikana ugonjwa wa kisukari. Alikwenda hospitalini, daktari akampima, akamwambia unayo sukari type 2. Akamwandikia dawa, akamwambia nenda ukatumie dawa hii, kisha akampa na miko, baada ya mwezi urudi hapa, usile hii, usile hii, usile hii, fanya mazoezi, kula dawa hii, kula kiasi fulani. Akaenda. Baada ya mwezi aliporudi kwa daktari, daktari akamfanyia vipimo vingine. Daktari akamsifu sana, akasema katika wagonjwa wa kisukari ambaye mimi nimewahi kuwatibu, huyu shekhe ni number 1. Lakini huyu shekhe anasema hizi sifa zote za huyu daktari imekuja wakati imeshapita, afya yangu imeshapotea, haiwezi tena kurudi. Na ni kweli, mimi nilipokuwa na afya niliichezea afya yangu. Anasema alikuwa anakula nyama mara tatu kwa siku, kila siku, kuanzia kifungua kinywa asubuhi supu, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Wali mara mbili kwa siku. Wali, unajua kwa nini wali inakuwa ni hatari Waislamu? Wali itakana tupime sana, tuchunge sana, kwa sababu wali imejaa sukari ndani yake. Ndio unaona mgonjwa wa sukari hafai kula wali. Na wali ile mafuta ambayo inaitumika, hatari yote iko hapo. Pilau imejaa mafuta, biriani ndio imejaa mafuta zaidi, ndio maana wali inakuwa ni hatari. Hizi ni vitu ambayo utakula mara moja moja. Anasema wali, pilau, biriani kwa siku mara mbili kila siku. Anasema ilikuwa ikikosekana wali ndani nyumba yake au pilau au biriani, siku hiyo itatokea vita vikuu vya dunia. Lakini leo anakuambia sitaki kuona nyama hata kuikaribia, sitaki kuona biriani, sitaki kula chapati. Nimeambiwa ni vile vitu vya kuchemsha chemsha na ni kile vitu vingine vinanidhuru. Sasa ndo anaanza kuchunga wakati afya yake. Unajua wanasema daktari, ukishavuka miaka 30 tahadhari, usijione bado ni kijana mdogo sana. Vijana wengi hapa ni taaban, hata kuinua mguu mmoja hawawezi. Wana ugonjwa wa kisukari, wagonjwa vijana wana ugonjwa wa presha. Vijana wengi hata nguvu za kiume hawana. Anapewa mke anashindwa kuzaa naye. Lifestyle yetu Waislamu, namna tunavyoishi, tumezoea vitu ambavyo vinatudhuru sisi na yale yenye faida hatuoni kwamba ni muhimu. Sasa huyu mzee anasema kwa wiki mara moja anamuingia mke wake, na kwa mwezi mara moja.
Kwa mwezi mara moja. Alipoulizwa akasema nini? Akasema kwa mwezi mara moja nakula dawa ya subiri. Subiri ambaye leo manyumba zetu tumeshaacha haya. Nakumbuka zamani mzee wangu akiwa hai, Allah yarhamu, akiroanisha subiri, sisi ndani ya nyumba yetu tulikuwa wa 10, mandugu wa 10. Basi anakulazimisha kunywa kwa lazima kwenye kikombe cha kahawa, utake usitake utakunywa kwa lazima. Unajua imeitwa subiri kwa sababu yataka subra wakati wa kunywa, lakini unaipiga mara moja tu pop, subhanallah, inaondoa maradhi mengi ya ajabu, maradhi mengi. Hata sisi zamani ilikuwa hatupatikani na maradhi ambayo unaona watoto sasa hivi wanapatikana naye katika maisha yao. Watoto wengi wamekuwa ni madhaifu kwa sababu tunawalisha vitu vya kuwadhuru wao. Tunawalisha machipsi kila wakati, maviazi viazi haya vya karai, Indomie, rings, lollipop, majuisi ya fridge ya kutengenezwa na makemikali haya. Mtoto anakuwa dhaifu. Angalia sisi zamani tulikuwa tunacheza mpira, mimi nikiwa mdogo nakumbuka mimi nilikuwa nacheza sina viatu, nilikuwa sina viatu, lakini tunacheza na vijana wengine ambao wamevaa viatu, lakini nikikanagana na wao, wale wenye viatu ndio ambao wanaumia. Mpaka jamaa wanasema huyu jamaa ni sugu, subiri. Leo vijana hawa wadogo wadogo hawa, wacha kukanyagana na watu mpirani, akipiga mpira tu hivi anakaa chini, ashaumia, dhaifu. Sasa lazima tuyarudishe haya katika manyumba zetu Waislamu. Hii kunywa subiri ni dawa kubwa sana, inaondoa maradhi mengi. Unajua Waislamu, hizi vitu inatakana tuyaangalie kwa jicho la karibu, macho ya karibu sana. Ule vitu vizuri, usifanye ubakhili wakati Mungu amekupa. Ndani ya nyumba yako haifai kukosekana samli safi. Kula vitu vizuri kila wakati, kula samaki, kula mboga mboga, kuku ya kienyeji ipatikane katika nyumba yako. Nunua mafuta ya zaituni, mafuta ya samli safi na mafuta ya siagi. Usibane bane, kwa sababu lau utabania wewe unakataa kununua mafuta ya zaituni au mafuta nazi kupikia kwa sababu ya ubakhili, Hizi pesa zitakuja kuliwa na daktari. Lakini lao utakula vizuri vinono, maanake daktari atakutafuta na hatakupata, hatakupata. Kwa hivyo tuyaweke katika manyumba zetu. Wazazi, unayo watoto katika nyumba, kila mwezi roanisha subiri, wanywe, inaondoa maradhi mengi. Atakwenda umri mrefu huyu mtoto, hata wewe mwenyewe utashangaa bila kupatikana maradhi yote. Ya nne, ya tatu akasema kwa mwaka mara moja anafanya hijama. Hijama kwa Kiingereza inaitwa cupping, kupiga chuku. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna khaira ma tadawaitum bihi alhijama, matibabu bora ambayo mnaweza kujifanyia dawa nyinyi wenyewe ni mtu kufanya hijama. Mtume alipokwenda Isra Mi'raj, malaika wanamwambia Mtume, mur ummatak bilhijama, waamrishe umma wako wafanye hijama angalau kwa mwaka mara moja. Zamani wazee wetu wakitumia pembe ya wanyama kama vile pembe ya ng'ombe. Sasa hivi imetokea baadhi ya vikopo vinatoka China, inatoka Japan, inatoka Saudi Arabia, vimetapakaa kila mahali hapa. Angalau kwa mwaka utoe damu chafu ndani ya mwili wako. Tena kuna zile sehemu za sunna, kwenye kichwa hapa, nyuma ya mgongo hapa, kwenye kiuno, nyuma ya mgongo kabisa. Kuna ile ya mwili nzima. Unajua maradhi yote inakaa ndani ya damu, maradhi yote. Hata mfano wewe leo unaugua na hujui unaugua nini, ukapelekwa hospitali, hujui unaugua nini, daktari pia hajui, atakwambia itabidi mwanzo tupime damu yako, tuangalie nini ambayo inakusumbua. Ndio akitoa damu anaangalia, anasema ni typhoid au malaria. Sasa kila mwaka angalau utoe damu chafu hiyo, uitoe, ni siha kwako wewe, usibanie hii, ni kwa ajili ya kuilinda afya yako. Kwa hivyo ni muhimu ndugu Waislamu, sisi kama Waislamu tuchunge vyakula ambavyo tunakula, wakati ambao tunakula na kiasi ya chakula ambacho tunachokula. Leo malasafu shadid, sisi wengi wetu ni kula kulala, kula kulala, hasatan wanawake manyumbani hawana harakati yoyote.
Wewe kama Muislamu inatakana wakati mwingine utembee sana. Tembea, sio kila mara ni gari. Gari utaitumia wakati kuna dharura ya kuitumia. Una haraka, kuna mahali mbali unakwenda, panda gari, panda bodaboda, panda tuktuk. Lakini kila siku gari, gari, gari. Kwanza gari itakuja kuilemaza magoti yako. Kutembea kwako ndio bora wakati mwingine kuliko kupanda gari, ikiwa hakuna dharura ya kupanda gari. Hasatan wanawake zetu manyumbani, subhanallah, ndio wamekuwa madhaifu kabisa. Itakana tuwalazimishe watoke kwenye manyumba. Katika mji wetu wa Nairobi kuna mabuilding ndefu ndefu yamejengwa, watu wanaishi ndani yake. Mtaa wa Eastleigh, mtaa wa South B, South C, mtaa wa Hurlingham, Westlands, town, katikati ya town, nyumba za kuishi magorofa 13, 15, na kila nyumba inayo elevator, inayo lift, unapanda na lift. Sasa unawakuta wanawake, hasatan wanawake, anashuka na lifti, anapanda na lifti, na siku ambayo anashuka gari inamngojea kwenye parking au inamngojea mlangoni, kama ni taxi, Uber, boda boda, tuktuk, inamngojea mlangoni. Anashuka, anapanda kwenye, inampeleka katika sehemu anayekwenda, kama ni dukani, sokoni, kwa nyumba ya mtu, mlangoni. Anashuka, anaingia, akimaliza haja yake anapanda tena, anamngojea mlangoni, anarudi mpaka mlangoni, anapanda lift tena, anakwenda. Na kazi yote nyumbani inafanywa na wafanyikazi. Hana shughuli yoyote anayefanya yeye, kazi ni kula na kulala, kula kulala. Sasa kama kuna jambo la hatari hasa kwa wanawake zetu Waislamu, humuoni akipanda ngazi hata siku moja. Ngazi inatakana aanze kupanda ngazi, na tuwalazimishe hao wanawake waanze kupanda ngazi, sio kutumia lift kila wakati. Hii lift inakuja kutuangusha sisi. Aanze hata katika ghorofa ya kwanza ile, panda tu hizi step 10 ziko hapa ya kwanza hii, basi nenda rudi, nenda rudi mara tatu mara nne kwa siku. Kesho yake rudia, kesho ya kutwa yake ongeza kidogo, utaona umezoea. Nenda ghorofa ya pili, unapanda paka ghorofa ya pili. Siku ya tano ghorofa ya tatu, ghorofa ya nne, ghorofa ya tano, unaweza kwenda mpaka juu zaidi. Utaiona afya yako itakapokuwa nzuri. Umefahamu? Lakini ndio unaona wanasema madaktari, mtu yoyote ambaye anaishi juu ya ghorofa afya yake ni nzuri kuliko yule ambaye anaishi chini, kwa sababu ile kupanda panda ngazi ni nzuri, ni mazoezi kwako wewe, inafungua kifua, inafungua moyo, inaondoa maradhi ndani ya mwili, inaondoa mafuta mabaya, inaboresha mwili wako. Lakini sasa wewe ni kula kulala, kula kulala, huna harakati yoyote ambayo unayafanya. Hakuna jambo la hatari kama hilo, na hili ndio jambo la hatari Waislamu, ambayo leo unaona inatudhuru sisi katika manyumba zetu. Angalia sisi wengi wetu sisi hapa tuna hasatan wazazi wa kike manyumbani wanawavisha watoto wadogo Pampers. Zamani sisi tukivishwa napkin, napkin ni kitambaa ya cotton, tofauti na Pampers. Pampers mtoto akivaa hauwezi kusikia harufu wala huwezi kujua kama mtoto amekwenda haja kubwa ama haja ndogo, huwezi kujua, inaziba ndani kwa ndani. Lakini akivaa napkin akienda haja kubwa ama haja ndogo, utaiona ile inajitokeza ile uzito wake, na yenyewe itaanza kutoka, kama ni mkojo, kama ni haja kubwa, na pale pale atabadilishwa. Nakumbuka sisi tukiwa wadogo napkin inaanikwa kwenye kamba 15, 16, 20, haicheleweshi. Lakini hii Pampers hii, kama kuna kitu ambayo inawaumiza watoto wetu leo ni hii. Mwanamke anamvisha mtoto Pampers masaa 12, amekwenda kazini au usiku kucha hataki tena kuamka, ile inanyonya ndani kwa ndani, hana habari, kumbe inamuunguza ule mtoto, inamdhuru, hasa kama watoto wa kike, ile uchafu inarudi katika sehemu zake za siri, na mtoto wa kiume inaondoa mpaka nguvu za kiume, bado ni mdogo sana. Ndio unaona sasa hivi hao ambao wanaotengeza mapampas haya wanapigana vita wao kwa wao.
Wanakuambia usinunue Pampers ya kampuni fulani, usinunue Pampers aina fulani, na kila siku zinatoka mpya. Wanakuambia ile hii ni nzuri kuliko ile, na ile tena haifai sasa hivi. Na sisi ndio ambayo tumeyazoea haya. Kwa hivyo tuwarudishe watoto wetu kwa napkin, sio Pampers. Hii anakaa naye mpaka inamchoma huku, nampeleka hospitali, anapewa dawa za kupaka, inamletea madhara katika maisha yake huyo mtoto na mengineo kama haya. Kwa hivyo wewe kama Muislamu, chunga chakula unachokula, kiasi ya chakula na wakati wa kula. Ukifanya hivi, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua watu wengi anakuambia bwana, mimi ikiwa Mungu ashaniandikia bwana nitakuwa mgonjwa, hata nifanye nini nitakuwa mgonjwa tu. Sasa wewe umejuaje? Umejuaje kwamba umeandikiwa na Mungu? Yako wewe ni ufanye wajibu wako. Chunga chakula unachokula, si kila chakula chakuliwa. Pima chakula unachokula, kiasi ya chakula, si kila wakati ni wakati wa kula. Fanya mazoezi, nenda uwanjani, zunguka, kimbia, ingia gym, cheza mpira uwanjani, nenda kwenye beach. Ikija kutokea utasema bwana, mimi nilifanya wajibu wangu, lakini qaddara Allahu ma shaa faal, amekadiria Mwenyezi Mungu na namna Mungu alivyotaka ndio imekuwa. Lakini wewe leo hizi vitu hauzifanyi wewe. Wallahi mimi nimeshangaa sana katika mji wa Mombasa, tumekwenda katika mtaa wa Kilifi, bwana mmoja anatuambia leo ni miaka 30 mimi sijakwenda baharini, na ni jirani wa bahari katika sehemu ya Madhbaha, miaka 30. Sasa anangojea mpaka daktari ndo aje amwambie. Ndio unaona Sayyidina Umar anasema allimu auladakum as-sibaha warimaya wa rukubu alkhayl, wafundisheni watoto wenu kuogelea. Hakuna mchezo uliokuwa nzuri yenye afya na kuboresha afya ya mtu kama mtu kuogelea na kutembea. Wanasema kutembea sana ile haraka haraka haidhuru mwili, bora ujue zile staili za kuogelea. Asibaha warimaya wa rukubu alkhayl, mchezo wa kulenga shabaha, mchezo wa kuendesha farasi. Hizi ni zote ambazo Muislamu anafaa kujihusisha naye. Lakini leo unamkuta shekhe amevaa kilemba, haendeshi baskili, hachezi mpira, haendi uwanjani kukimbia, haogelei baharini. Ukimuuliza anakuambia shekhe, mbona usifanye mazoezi bwana? Anakuambia hizi ni vitu vya dunia, hizi mambo ya dunia, sisi mashekhe haituhusu bwana. Si mambo ya dunia haya, ni mambo ya dini. Na Mtume ndo number 1 alikuwa akifanya mambo haya sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo number 1 alikuwa akicheza michezo aina nyingi sana, na maswahaba ridwanullah alaihim, ukiwaangalia afya zao ilivyokuwa, walikuwa na afya ya ajabu, afya ya ajabu. Unajua watu wengi wanafikiri mtu kuwa na tumbo kubwa mbele ya watu ndio heshima hiyo. Hata akifunga suruali anaifungia juu ya tumbo hapo, akitembea anatembea hivi, kumbe sio. Mmoja salafu na salih anamwambia mwenzake, ni'ma rajul laula albatn, ni mtu mzuri alioje huyu lau kama asingekuwa na tumbo hii. Albitna, mtu kujaza tumbo inasababisha maradhi, inamfanya mtu kuwa mvivu, hawezi kutekeleza wajibu wake, hawezi kuinua mguu, anahatarisha afya yake. Maradhi mengi anamwangalia hivi, anataka kumvamia tu, kumbe hajui yeye. Ndio unamuona Mtume sallam akawa number 1 katika kuchunga afya yake. Ndio Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, namalizia hapa, Mtume anasema salullah alafwa wal afia fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqin khairan min al-afia. Muombeni Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yenu jamani, na muombeni Mwenyezi Mungu awapeni afya, awape afya. Kisha Mtume akasema, kwani mmoja wenu hajapewa baada ya imani, baada ya yaqini, jambo bora kuliko afya. Afya ni baada ya imani. Wewe umekuwa Muislamu, umezaliwa ndani ya dini, hiyo ni neema kubwa kuliko yote. Kinachofuata ni afya yako. Afya ni bora kuliko mali.
Afya ni bora kuliko nyumba yako. Ndio unakuta baadhi ya watu kwa sababu ya maradhi yuko tayari kulazwa ndani ya ward na watu wasiowajua mwezi, miezi, mwaka, kwa sababu ya kuitafuta nyumba yake, kwa sababu ya kutafuta afya yake anaiacha nyumba yake. Kwa hivyo sisi tufanye wajibu wetu Waislamu. Fanya mazoezi, kimbia, toka, nenda, mke wako, watoto wako walishe vyakula vizuri, wacha hizi vyakula vya madhara, alafu tumwachie Mwenyezi Mungu, na kila mara tumuombe Mungu. Na miongoni mwa njia ya kuichunga afya ya Muislamu ni kumuomba Mungu atulindie afya yetu, kama Mtume akimwambia Mwenyezi Mungu mara tatu asubuhi na mara tatu baada ya asri au kabla hajakwenda kulala, anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Mwenyezi Mungu nakuomba unipe afya katika mwili wangu, unipe afya katika masikivu yangu, masikio yangu, katika macho yangu. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Na miongoni mwa njia ya kulinda afya ni kuswali salati dhuha, swala ya dhuha, hata kama ni raka mbili. Mtume ameeleza katika hadithi ambayo ni refu, sina nafasi ya kuelezea. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, binadamu ana viungo 360 katika mwili wake. 360. Mtume alijuaje? Ambapo leo madaktari na mascientist wamethibitisha mambo ambayo Mtume aliyasema ni kweli. Binadamu ana viungo 360. Mtume alijuaje? Na wakati wake ilikuwa hakuna maabara, hakuna laboratory, hakuna MRI machine, hakuna microscope. Alijuaje kama si mtume wa Mungu huyu? Na hizi viungo vyote vya mwili Mungu ametupa bure. Hakuna bili ambayo unaletewa. Hujawahi kuambiwa bwana, kila mwezi utalipa bili ya figo. Figo yako inafanya kazi automatic, hata wewe mwenyewe hujui. Ikija kufeli hiyo, utafanyiwa dialysis kwa wiki mara mbili, tena kwa gharama. Kila session moja 8,000 ya Kenya, 16,000 kwa wiki, na bado itakudhoofisha, haina guarantee. Hii ya Mungu amekupa bure hasa. Macho ya Mungu, akili yako, nguvu za mwili, matumbo inavyosaga chakula. Sasa shukurani yake hizi viungo vya mwili ni uswali rakaa mbili ya dhuha, usiache hiyo. Na time nzuri ya kuswali dhuha ni saa 4 ama saa 5 mchana. Unaweza kuswali wakati wa ishraq, lakini time nzuri Mwenyezi Mungu ameapia ni Qur'ani, wadhuha wal-laili idha saja, na wakati jua inapowaka, wakati wa mchana pale, swali hata kama ni rakaa mbili, utakuwa umetoa shukurani ya viungo 360 katika mwili wako. Na unapotoa shukurani, Mwenyezi Mungu anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, mkishukuru mimi nitawazidishia. Mkishukuru nitawazidishia, maana yake ni mbili. Ya kwanza, Mungu atakuzidishia, maana yake Mungu atakuboreshea afya yako, ataiboresha macho yako, ataiboresha akili yako, ataiboresha figo yako, ataiboresha mapafu yako, matumbo yako, nguvu za mwili, mifupa, mishipa. Na ukishukuru atakuzidishia. Maana ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulindia hiyo, haitopotea. Atailinda macho yako, atailinda figo yako, atailinda moyo wako, mapafu yako, mifupa yako. Hii ndo maana subhanallah. Katika mji wa Nairobi kuna mswala mmoja pale Nairobi inaitwa Hilltop, katikati ya town, ni mswala tu. Mara nyingi huwa shughuli zetu tuko pale kama saa 4 saa 5, hauwezi kuamini watu wanafunga makazi wanakuja kuswali salati dhuha, msikiti unajaa na sio time ya dhuhuri. Mwenye kuswali rakaa mbili, mwenye rakaa nne, mwenye rakaa nane, wanaomba Mwenyezi Mungu, wanasoma dua. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa njia ya mtu kuchunga afya yake, na tusiache haya katika maisha yetu. Wetu afanye wajibu wake, apate kujua kwamba hii afya ni neema ya Mwenyezi Mungu na inatakana kulindwa. Na mpaka hapa, ikiwa nimepata ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na kama nimekosea ni kwa sababu ya udhaifu wangu wa kibinadamu na ni kwa sababu ya shetani, na Mwenyezi Mungu ni shahidi kwamba nimewafikishieni kama Mwenyezi Mungu alivyosema, fala nasalanna alladhina ursila ilayhim Wala nasalanna almursalin, tutakwenda kuwauliza wale ambao walipelekewa ujumbe, baada ya kufikishiwa ujumbe walifanya nini, na tutakwenda kuwauliza wale mitume na wale ambao walipeleka ujumbe wenyewe, walipeleka ujumbe kwa malengo gani, walikuwa na nia gani, walipeleka kwa ajili ya Mungu ama walikuwa na nia nyingine ndani yake? Kwa hivyo kila mmoja wetu apate kujua kwamba hii ni dhima juu yake, apate kuhifadhi afya yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye anayejua zaidi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.